Ndugu wa Tanzania na watazamaji ambao mnatizama hivi sasa, hii leo tumetembelewa ama tuna ugeni wa Mheshimiwa Muhsin Ussi ambaye ni mneki taifa, mneki wa vijana taifa ambaye anatokea Zanzibar. Na hii leo jambo kubwa au jambo zuri ambalo tutaenda kulizungumzia au kulitizama ni kwa namna gani Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, ni kwa namna gani ameweza kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mwaka 2025. Yapo mambo mengi ambayo ameyafanya. Sasa kwa upande wangu wa kushoto yupo kiongozi ambaye kama nilivyokwisha kumtambulisha kwa jina lake, yeye atatuambia ni kwa namna gani rais wetu ameweza kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Karibu sana mheshimiwa.
Asante. Asante ndugu mtangazaji. Na mimi kwanza naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha leo kufika hapa, lakini nikushukuru na wewe pia kwa mwaliko huu na kuweza kushiriki pamoja nawe kwenye kipindi hiki. Na kama ulivyosema awali, mimi naitwa Muhsin Ussi, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa ambaye nawakilisha kundi la vijana. Na leo tupo katika kuzungumzia ni namna gani rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa awamu ya nane, ameweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza kabisa naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana rais wa Zanzibar kwa sababu sio tu kwamba ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, bali ametekeleza na kuivuka ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yale ambayo tumeahidi wananchi katika kampeni za mwaka 2020 tutawafanyia kitu gani na kitu gani, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ameyafanya, lakini ameyafanya kwa zaidi. Kwa hiyo hatusemi tu kwamba Dr. Mwinyi ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, bali tunasema Dr. Mwinyi ametekeleza na amevuka ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa.
Sasa labda kutokana na muda nizungumzie baadhi ya maeneo ambayo Rais wa Zanzibar ameweza kuyafanya kwa kiwango kikubwa sana. Tukija katika eneo la miundombinu, kama tunavyojua nchi yoyote inahitaji kuwa na miundombinu bora, miundombinu imara ili kuwezesha wananchi wake kuweza kufanya shughuli zao za kila siku wakiwa na amani. Tumeona Mheshimiwa Rais ameweza kuvuka ilani ya Chama cha Mapinduzi. Iliahidi kwamba Zanzibar tutajenga kilomita 400 za lami za barabara, lakini hadi hapa leo tulipo ni miaka 3 tu, Rais Mwinyi ameshajenga zaidi ya kilomita 800 za barabara. Kwa hiyo ni zaidi ya asilimia 200 ya kile ambacho tumekiahidi kwenye ilani. Lakini hata barabara zetu za sasa hivi ni tofauti na zile ambazo tumezizoea. Barabara za sasa hivi zina barabara za kupita vyombo vya moto, lakini kwa pembeni kuna pavement ambazo zitatumika kwa watembeaji wa miguu. Na hii ndiyo nature ya nchi nyingi ambazo zimeendelea, kuwa na uhakika wa usalama wa watembeaji wa miguu. Kwa hiyo tumewawekea njia maalum, na hii yote imefanywa kwa sababu Rais Mwinyi ni rais ambaye anajali wananchi wa aina zote. Wale ambao wanatumia vipando anawajali kwa kuwekea barabara nzuri, na wale ambao wanatembea kwa miguu basi na wao amewajali kwa kuwachongea njia pembeni ambazo watakuwa wanatumia kwa ajili ya kutembea kwa miguu. Lakini kama hiyo haitoshi, barabara hizo nilizozungumza ni barabara kuu, lakini kuna mradi wa barabara za ndani ya miji ambazo nazo ni zaidi ya kilomita 200 ambazo zitajengwa na zinaendelea kujengwa ndani ya miji yetu na mitaa yetu hapa Zanzibar. Tukiacha katika miundombinu ya barabara, Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha anaimarisha mfumo wa elimu hapa Zanzibar. Na ukiangalia tulikuwa tuna changamoto ya uhaba wa madarasa ama vyumba vya kusomea, lakini ndani ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tuliahidi tutajenga vyumba na karibia 1500 hivi, lakini hadi sasa tunapozungumza tumeshajenga karibia ya vyumba 3,000 na kuna shule za kisasa kila eneo la Zanzibar. Kuna shule za kisasa, shule za ghorofa na shule zina vifaa vya kisasa. Hizi shule zote unazotembelea kuanzia ngazi ya msingi, Kwa sababu sasa hivi tuna ngazi ya chekechea, ngazi ya awali, tuna msingi, tuna sekondari, zote zina maabara ya kisasa, zina vifaa vya kisasa, kuna kompyuta ambazo zinatumika kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanafunzi. Lakini kama haitoshi hiyo, pia walimu, kwa sababu unaweza ukawa na majengo, unaweza ukawa na vifaa, lakini je, wawezeshaji wana uwezo? Kwa Rais wa Zanzibar ameajiri walimu wengi ambao wao wanakuwa ndio rasilimali zetu watu kwa ajili ya kusaidia kufundisha watoto wetu. Kwa hiyo hata ukija kwenye sekta ya elimu, Mheshimiwa Rais ameitendea haki, tumeshavuka pale ambapo tumeahidi.
Sawa sawa.
Lakini vile vile kwa upande wa afya, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameendelea kuimarisha sekta hii ya afya, lakini kubwa zaidi ametujengea hospitali kila wilaya ya Zanzibar kuna hospitali.
Yaani katika kila wilaya ya hapa Zanzibar hospitali zipo.
Ndio, na hospitali hizo sio hospitali tu, ni hospitali za kisasa, hospitali ambazo zina vifaa tiba vya kisasa. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais ameongeza idadi ya wataalamu wa afya. Hivi karibuni kumetokea nafasi za waajiriwa wa afya. Hapo nazungumzia madaktari, nazungumzia wafamasia, watu wa maabara, tunazungumzia manesi na kadhalika. Hii yote ni kutaka kuwapa huduma bora, huduma zenye uhakika na huduma za kisasa Wazanzibari. Na kama unavyojua sera yetu ya afya Zanzibar, afya ni bure. Kwa hiyo mwananchi ameshasogezewa hospitali karibu na eneo lake. Kwa hapo nazungumzia kila wilaya. Lakini vile vile huduma bora na watoa huduma bora wapo, madaktari bingwa, lakini kubwa zaidi ni bure.
Sawa sawa.
Lakini kama hilo halitoshi, basi tulikuwa tuna hospitali yetu ya Mnazi Mmoja ambayo ilikuwa ndio hospitali ya rufaa Zanzibar. Mheshimiwa Rais akaona ya kwamba hospitali inakwenda kuzidiwa. Licha tu ya kujenga hospitali kila wilaya, tunakwenda kujenga hospitali kila mkoa.
Sawa sawa.
Hospitali ya rufaa. Na kwa mfano tu mzuri, tumeshamaliza hospitali ya mkoa ya Lumumba ambayo iko ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi kiserikali. Na hospitali hii inakwenda kupunguza mzigo mkubwa kwa wananchi ambao walikuwa wengi wanakimbilia hospitali ya Mnazi Mmoja. Sasa tunakwenda kuona huduma za kibingwa, huduma za kisasa zinakwenda kufanyika pia katika hospitali ya mkoa. Na hii ni kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu anawapenda sana wananchi wote, anawapenda sana Wazanzibari wote. Lakini ukiachia na sekta hiyo ya afya, katika miundombinu ya barabara nilizungumzia barabara za kisasa. Nataka nigusie pia kuna ujenzi wa barabara za kisasa zinazojulikana kama flyovers.
Sawa sawa.
Flyover hizi ni barabara zinazopita juu, ambazo lengo kubwa ni kwenda kuondosha kabisa changamoto ya foleni ambayo ipo katika visiwa vyetu vya Zanzibar.
Za juu, ndio.
Japokuwa Zanzibar bado hatujafikia katika ile hali ya kusema tuna foleni kubwa, lakini hata hiyo foleni ndogo Mheshimiwa Rais ameiona kwamba ni adha kwa wananchi.
Sawa sawa.
Kama ukipita barabara ya roundabout kuelekea Kwerekwe ambayo inashuka uwanja ndege, we mwenyewe ni shahidi, utajionea kuna ujenzi sasa wa barabara ya flyover. Lakini hiyo kama haitoshi, hata hapa kwenye roundabout ya Amani Zanzibar, Amani pale barabara inakwenda Mwera, nyingine inashusha zake huku kwa Mabata, na pale kuna kuja ujenzi wa barabara ya juu ya flyover.
Sawa sawa.
Lengo kubwa ni lipi? Kuwapatia wananchi huduma bora za kisasa.
Sahihi.
Sasa hayo ni machache. Ukija kwa upande wa sekta ya michezo ambapo inagusa kundi kubwa la vijana,
Ndio. Ndio, sahihi.
Mheshimiwa Rais amewekeza fedha nyingi sana kwenye michezo, amejenga viwanja vya kisasa. Ukipita katika maeneo mengi ya mjini, lakini hata nje ya mji utakutana na viwanja vya kisasa. Mfano mzuri, tuna uwanja wetu wa Amani Complex.
Ndio.
Huu Mheshimiwa Rais ameukarabati kwa kipindi kifupi sana cha miezi 6 tu, lakini umeongezewa uwezo wa kuchukua watu wengi zaidi, lakini kiwanja kimekuwa cha kisasa ambacho kina sifa na vigezo na hadhi ya FIFA. Kwa hiyo hata zile mechi za kimataifa ambazo tulikuwa tunaziona tu kwenye television, tuna uwezo wa kukaribisha timu mbalimbali Zikaja zikacheza hapa Zanzibar.
Na katika sekta hiyo ya michezo kama ulivyokwisha kuzungumzia.